Asante sana legend kutoka kule Algeria, na tunategemea utapata mengine zaidi ambayo yanaendelea baada ya mtanange huu leo saa 2 usiku, Oscar.
Tena saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki.
Saa 4 hapa kwetu.
Yes.
Okay.
Ngoma iko saa 4 usiku. Adela, hii ni michuano ambayo tusipofuzu tusimtafute mchawi. Mchawi alikuwa ni Tanzania mwenyewe.
Aha.
Yes, tumepoteza alama 3 tukiwa nyumbani dhidi ya Uganda. Unajua Uganda ndio timu imekuwa timu bora ukanda wetu wa CECAFA kwa miaka mingi sana. Na bado ukienda kwenye numbers wao ndio wamefuzu mara nyingi kwenye finali za AFCON kuliko taifa lingine lolote. Hawa ni watu ambao wamefuzu mara 7. Kwa hiyo mpira wa Uganda kwenye national team uko juu kwenye records ya Tanzania, lakini recently sisi tumeimprove zaidi kuliko mpira wa Uganda. Vilabu vyetu vinafanya vizuri zaidi kuliko wao, lakini pia hata last time wakati tunafuzu na wao walifuzu. Mimi nasema mchawi ni Tanzania kwa sababu tulikuwa na mechi nyumbani dhidi ya Uganda. Kufungwa ile mechi yalikuwa ni makosa makubwa sana kwenye mechi ya nyumbani, tena dakika za jioni. Ile mechi walau tungepata sare dhidi ya Uganda, sasa tulikuwa tunaenda kukamilisha ratiba tu. Tanzania na Algeria tungekuwa wote tumefuzu. Lakini tulifungwa tukiwa kwenye ardhi ya nyumbani. That aside, twende tukapambana na hiki ambacho kiko mbele yetu. Tuna kazi kubwa dhidi ya Algeria na tumekuwa tukizungumza kutokana na ubora waliokuwa nao. Namsikia Edo anatuambia hapa kama taifa kwamba Algeria ni kama hawataki kutumia nguvu kubwa sana.
Wamerelax.
Yes, kwenye mechi kuliko yetu. Lakini ni sawa na ule msemo wa Kiswahili kwamba Simba hata anyeshewe na mvua vipi hajawahi kuwa paka. Hawa ni watu ambao wanatuzidi uwezo by far. Kwa hiyo na sisi kituingia akilini kwamba hawa watu wamerelax, hawana mechi yao sio muhimu kubwa, ni pambano linalokuja, tunaweza tukapasuka kwa sababu wametuzidi kwa umbali mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hiyo wao wanaichukulia hii mechi kwa uzito au sio kwa uzito, that's not our business. Business yetu ni kushinda mechi ya leo au walau kutoka sare. Na kama tuna concede tusifungwe magoli mengi. Kwa sababu kama tunafungwa bao moja kwenye hii mechi na Uganda akashinda si zaidi ya mabao 3, bado tunaweza tuka qualify. Yani leo hii tunaweza tukafungwa kwenye mechi ya leo na bado tukafuzu. Kwa hiyo sisi tuingie akilini kwamba hawa watu hawachukulii hii mechi kwa uzito mkubwa. Sisi tuchukulie kwa uzito mkubwa kwa sababu sisi ndio tunaotaka kufuzu.
Muhimu kwetu, yes.
Wao tayari wamekwisha qualify. Yeah.
Tunapaswa kwenda na mbinu gani sasa ili tuhakikishe tunatoboa hapa?
Nilipata shida kidogo. Kuna wanasema mwana falsafa mmoja anaitwa Sun Tzu, ni Mchina. Sijui kama nimetamka jina lake vizuri, na George Washington. Nilikuwa najaribu kuwasoma, sijui nani ni nani, nani alikuwa mwanzilishi. Wote wananukuliwa kwamba kila mmoja alisema kwamba the best way to defend is to attack. Yaani ukitaka kwenda njia nzuri ya kujilinda ni kushambulia. Lakini kwa weight ya timu tuliyokuwa nayo, sioni kama tuna quality hiyo ya kwenda kujilipua na kushambulia kwenye mechi dhidi ya Algeria. Unajua kwa sababu gani? Ingekuwa ni mechi ambayo tunalazimika kushinda mabao mawili matatu ndio tufuzu, tungesema jamani, hatuna namna, twendeni tukajilipue, kwa sababu tunachohitaji ni kupata magoli.
Tujilipue.
Ukiwa unataka magoli, there's no way unaweza ukayapata kwa kujilinda. Lakini hii ni mechi ambayo tuna option kubwa mbili, ama kushinda ikiwezekana au kutoka sare, na ya tatu ni kuto kufungwa magoli mengi. So kwenye context hii mimi nadhani Mourinho style inaweza ikatusaidia kwa quality tuliyokuwa nayo ya wachezaji wetu dhidi ya opponent wetu. Tuwe na nguvu kubwa ya kujilinda kuliko hiyo ya kushambulia ambayo kimsingi hatuna uwezo mkubwa sana wa kwenda kushambulia. Mimi ndiyo mawazo yangu, kwa sababu hii ni mechi ambayo tukipata sare tunafuzu, tukifungwa magoli machache itategemea mechi ya Uganda, bado tunaweza tukaqualify. Tukijilipua kwa watu ambao wanatuzidi uwezo, wanaweza katupiga tena zile 7. Maana wale hawachelewi. Tunaweza tukafungwa 7 hapa tukaanza kutafuta.
Saba tena jamani.
Yes, wameshawahi kutufunga. Yaani sio kwamba tunasingiziwa, tumewahi kufungwa 7 na Algeria huko huko away. Kwa hiyo nafikiri tunapaswa kutengeneza timu, mwalimu aiandae, tukajilinde zaidi. Sare peke yake na tufanya tufuzu. Tukifungwa goli chache itategemea matokeo ya Uganda, bado tunaweza tukafuzu.
Goli chache ni kuanzia ngapi?
Naam.
Goli chache ni kuanzia ngapi?
1-0.
Ah, okay.
Mechi ikiisha 0, maana yake Uganda kule hata ashinde 1-0, 2-0, 3-0, bado tunaweza tukamdisturb kwa sababu kwenye goal difference sisi walau tuko vizuri. Sisi tuna negative 1, Uganda na negative 3. Unaona, maana yake sisi tukifungwa 1-0 na Uganda akashinda 1-0 au akashinda 2-0 au 3-0, bado sisi tunaweza tuka qualify kwenye goal difference. Kwa hiyo tuna option ya kushinda, tunafuzu, tukitoka sare tunafuzu, tukifungwa magoli machache bado tunaweza tukafuzu kutegemeana na matokeo ya Uganda.
Tunafuzu. Tunafuzu.
Kwa hiyo sioni kama ni mechi ya kwenda kujilipua kama tunataka tuwashambulie tuwafunge magoli mengi.
Bado tu kwenye nafasi nzuri. Ni sisi tu kuamua kupambana.
Shida iko moja tu. Hakuna kitu kigumu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama kuanza kujifundisha mathematics. Huko shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa ile BODMAS. Ufungue mabano, sijui uanze kujumlisha, uanze kutoa, uanze kugawanya. Ukishafika hivyo unaanza kufanya mathematics. Yaani mpira unahama inakuwa ni mathematics. Panakuwa pagumu. Mechi ya Uganda dhidi ya nyumbani haikuwa inahitaji hizi calculations. Ilikuwa inahitaji sare dhidi ya Uganda. Tungepata sare dhidi ya Uganda, sasa tungekuwa tumeenda picnic.
Kwa hiyo shida ilianzia hapo sasa.
Shida imeanzia kwetu hapa kwa sababu tumemshindwa Mganda ili tukamuweze Mwalgeria.
Yeah. Halo.
Unanielewa sasa?
Wakati tutakuwa tumshinde Mganda tukamweze Mwalgeria.
Tena nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo mechi ya Algeria tulikuwa tunakwenda kutembea tu.
Kabisa.
Kwa matokeo yoyote tayari tungekuwa tumesha qualify, lakini bado isituvunje moyo kama Watanzania. Tuna mchezo leo, ni mchezo mgumu na mchezo muhimu sana kwetu, lakini bado tunaweza tukaqualify kwa mara ya tatu katika historia ya taifa letu
Ni mgumu lakini ni muhimu ambao utakwenda kubadilisha historia.
kabisa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.